Mimi sasa nilitoka nyumbani nikiwa naitwa Chebet. Saa hizi mimi naitwa Walubengo.
Tuko Rift Valley, tuko Central. Ukianza kutuambia maneno ya vita, ukienda Thika.
Staafu na sikustaafu kwa kufungwa mdomo. Mtu anatoka nje au viongozi wanaotoka nje na kuja kusema kwa Rift Valley watu wafanye hivi, watu wafanye namna hii. Hakuna wanaume na viongozi katika Rift Valley. Lazima kuuliza watu, hata mambo ya Mau. Hapana weza kuketi kuona kwamba watu wataondoka kwa njia gani, pole pole, mahali gani watasongezwa, watasukumwa watu, mahali catchment ya mahali pa maji, ati eviction. Eviction una kuondoa mtu, watu ni paka na panya.
Wangapi wanasema sanduku ya President ni Ruto? And when I speak, I speak for the people of Kenya. And I speak for the pastoralist. And I speak for the Muslim community. Your Excellency, our guest. Sisi tunaambiwa sisi ni watu wachache. Tutakuwa wachache vipi? Sisi wa Somali tuko Ethiopia karibu 15 million. Huyu Abshiro akisanya hii watu wa Tana River mpaka Isiolo na Marsabit, eh? Anaweza kucross huko Ethiopia hata akuwe waziri huko. Hapa hii dunia hii yote ya Horn of Africa, sisi wa Somali number 2. Number 1 ni Oromo, wako 60 million. Sisi wa Somali ni 40 million. We have produced even a minister in Canada. We have produced a congresswoman in the US. And we are telling Riggy G.
Kweli. Maana naongea ni mambo ya Waduruma, mambo ya Wagiriama, mambo ya Wakamba, mambo hata ya Wajaluo pia wamejaribu, hata mambo ya rais imekuwa matatizo kweli kweli. Sasa hii
Mimi hata ukiuliza naibu wa rais hajui kabila yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeintroduce kabila yangu mpya ambaye mimi ni Mkenya. Kuanzia hapa kwa shingo kurudi chini mimi ni Mluhya, na kuanzia kwa shingo kurudi juu mimi ni Mkalenjin, kwa sababu mimi ni Mkalenjin, nimeolewa na nani? Na Mluhya, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka niseme hiyo kuna kabila hapo kweli? Hiyo kabila tunaweza ita nini? Si ni ngumu? Kwa hivyo mimi nataka niwaombe kina mama ambao mko hapa, mambo ya ukabila sisi tukatae ukabila kabisa, si ndio? Sisi tukiolewa mahali tumeolewa tunaitwa huko, si ndio? Mimi sasa nilitoka nyumbani nikiwa naitwa Chebet. Saa hizi mimi naitwa Walubengo.
Tuko Rift Valley, tuko Central. Ukianza kutuambia maneno ya vita, ukienda Thika kuna Kisii ndogo, ukienda Uasin Gishu kuna Keroka Village, ukienda hapa Kisumu Nyamasaria ni sisi. Honestly, ukienda Nyahururu kuna Kisii ndogo, ukienda Nanyuki Wakisii wamejaa. Alafu tuambie 2027 kutakuwa na vita. Sasa hata mkikasirika na sisi kidogo Kenya tunachaguliwa.
Polisi mnajua hakuna? Nobody, hakuna. Shida sio system. Shida ni wale viongozi wa siasa ambao wako kule mbele. Mtu anapambana, ukipambana kwa jeshi ufike colonel. Umepambana masomo, training, nini, ukifika colonel, brigadier, brigadier general. Inaanza kuwa sasa uko na nani? Uko na support gani? Nani atakuweka hapo? Huku kwetu hakuna, si mnajua hakuna mtu. Unapambana unakufia hapo. Hata kwa polisi, hata kwa madaktari, hata kwa wapi. Ilo unapambana peke yako, ukifika hapo hakuna political support. Wala ambao wako kule mbele wanaona maadui kila mtu ambaye anakuja huku nyuma. Ninyi mko sawa kweli bwana? Mko sawa kweli? Maana naongea ni mambo ya Waduruma, mambo ya Wagiriama, mambo ya Wakamba, mambo hata ya Wajaluo pia wamejaribu, hata mambo ya rais imekuwa matatizo kweli kweli. Sasa hii mambo pia sisi tunataka tukue kama jeshi, tunakuwa deliberate, tunajua tunaenda wapi. Tuko pamoja wote? Tuko pamoja. Haiwezi kuwa ati Rais Ruto akitoka, ati Riggy G anaingia, Riggy G akitoka, ati Murkomen anaingia, Murkomen akitoka, Ndindi Nyoro anaingia, ati hai bwana.
Ai bwana. Ai bwana. Ai bwana. Nyinyi mnakubali maneno? Alafu Wetangula anawaambia, sasa ni so wenywe hembeyo. Ai bwana. Wakati hivi tunagawana bwana kwa jeshi, kwa polisi bwana, iko vijana wetu bwana, yeye ako wapi bwana? Juzi yeye ameweka ndugu yake anaitwa Nganga, mtoto wa shangazi yake ndiye ana-appoint kuwa ambassador.
You know, I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more people, more citizens, more into one ecosystem that we can plan together, we can work together for the greater good of our nation. And I want to remind you, great people of my country, the words of Psalms 133, verses 1, 2, and 3. And I want to paraphrase to say that the Word of God tells us how good and how pleasant it is for brethren to live together in unity. It is in God's perfect will and plan for us to live together in unity across political divides, across our communities, across our religious divides. We live together in unity because there is a reason. Verse 3 says, "Where there is unity, God commands a blessing."